Jana ulipigwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ukiwa ni mchezo wa mwendelezo wa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na game ilimalizika bila bila. Lakini kabla ya mchezo kuanza, kuna kitu alionekana beki wa Yanga raia wa Kongo Djuma Shaban akifukia uwanjani, lakini baadaye wakamwagia tena maji Yanga. Baadhi ya watu wakahusisha kwamba kile kitendo na vitu labda vya kishirikina. Leo afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza utani. Unajua Simba na Yanga mara nyingi ni watani, na kinachotokea kitu kibaya kuhusu Yanga basi Simba wanamtania, au kuhusu Simba basi Yanga wanamtania. Ahmed Ally amewatania Yanga na kuuliza, sasa ikitokea wamechukua ubingwa watamsifu nani? Mganga au kocha? Huyu hapa ni Ahmed Ally leo asubuhi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka video clip fupi ikimuonyesha akitania watani zao wa jadi Yanga, huku akiwaomba kwamba wanatakiwa walichokichimbia kile wakakitoe kwa sababu wenyewe kesho wana mechi dhidi ya Kagera Sugar.
Na tunaomba sana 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 wananchi, kile kitu ambacho mmechimbia jana pale kunako dimba la Benjamin Mkapa katikati ya uwanja, tunaomba mkakifukue. Kesho tuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kisije kikatuvunja miguu bure. Alafu hivi na Prison nao ni wakuwaroga kweli, alafu mliroga ili mpate sare. Maana yake ni kwamba ndio tabia yenu yani. Kwa hiyo isikute mimi nasema hapa timu nyingi dhaifu, kumbe nyinyi mnawaroga watoto wa watu jamani. Jamani. Kwa hiyo sasa mkipata ubingwa kwa mfano, mtamsifu kocha ama mganga? Ila msiache kwenda kukitoa. Hivi unawezaje kuchimbua uwanja mzuri kama ule wa Benjamin Mkapa alafu mmemtwisha mikoba kijana wa watu wa Kongo yule? Wachawi United.